Watu wenye uwezo wakauziwa wao, alafu wewe ukija unaambiwa ulichelewa kujenga, kwa hiyo mwenye pesa ndio anaweza kujenga haraka, alafu wewe unaanza kutafutiwa viwanja kuelekea Nsimbo, alafu wanaita viwanja mbadala. We hapa mjini, we ukanipe kule, haki yangu iko hapa, document zipo. Alafu naambia we tulia, mambo yako yatakuwa mazuri tu. Haiwezekani, lazima tutende haki kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kubwa nalijua hapa. Kwa hiyo mkuu wa idara ya ardhi, pamoja nitapokea, ni bahati mbaya tu mkuu wetu wa wilaya amefiwa, akirudi atanikabidhi ile taarifa ya migogoro alivyosikiliza ya ardhi, lakini najua haiwezekani ukawa mkuu wa idara ya ardhi huna mpango kazi wa kutatua matatizo ya ardhi, na maana yake kelele nyingi za ardhi na wewe upo, lazima ujipime. Bila hivyo nithibitishie kwa vitendo, weka mpango kazi serious wa kutatua matatizo ya ardhi ya wananchi. Haingii akilini. Kiongozi mkubwa wa serikali anakuja, mwananchi ana bango la kueleza tu kwamba mtaani kwetu au kijiji chetu hatusomei taarifa ya mapato na matumizi. Na mwananchi huyo anafanya hivyo makusudi kwa sababu mtendaji wa kijiji hajachukua hatua, mtendaji wa kata hajachukua hatua, mwanasheria wa halmashauri hajachukua hatua, mkurugenzi hajachukua hatua. Muda huo umekwisha.